Siri ya Mungu. Na kusema siri ya Mungu namaanisha nini? Namaanisha ni kitu ambacho Mungu alikificha kwa wanadamu. Mungu alikificha kwa wanadamu. Siri ya Mungu ndio somo letu la leo. Tena kusoma maandiko, maneno matakatifu katika sana sana tutasoma leo katika kitabu kile cha Wakolosai. Sana sana tutaangalia hapo katika maandiko haya ya Paulo. Tutaanza kusoma katika ile Wakolosai sura ya kwanza mstari ule wa tutaanza kuanzia mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. 27, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Tunaona hapa neno la Mungu linatuambia kwamba kuna siri ambayo ilikuwa imefichwa tangu zamani. Watu walikuwa waifahamu, haijafunuliwa. Mungu aliificha. Ndio maana tusoma tumeleka liitwe siri ya Mungu. Mungu aliificha hii siri kwa watu, kwa manabii, kwa wafalme, kwa watumwa wake wana wa Israeli. Aliwaficha hii siri, hawakutambua. Lakini hapa Paulo anasema ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Kwa hiyo tunaona hapa moja kwa moja tunaambiwa siri ambayo Mungu aliificha ni ipi? Biblia inasema siri ni Kristo ndani yetu. Ungepigia mstari hilo neno Kristo ndani yetu. Siri ambayo ilifichwa ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Ukishuka chini ile sura ya pili kwenye hiyo Wakolosai, kuanzia mstari wa pili mpaka wa tatu, Wakolosai 2:2-3, neno la Mungu nasema ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo. Hapo Paulo anatuambia kabisa wazi kwamba siri ya Mungu ni Kristo. 20 mstari wa 3 anasema ambaye ndani yake yeye, ndani yake Kristo, hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Paulo anasema ndani yake Kristo ndio kuna hizo siri ya Mungu ipo, ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini nimeamua leo tujifunze somo hili na Mungu anataka tujifunze nini katika somo hili? Biblia inatuambia kwamba kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa utukufu, wanahesabiwa bure, haki bure ndani yake, katika ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Ukisoma vizuri Agano Jipya, tunakuja kujua kwamba kila kitu ambacho mwanadamu anahitaji katika maisha ya sasa, iwe fedha, iwe kusamehewa dhambi, iwe kuachana na vitu ambavyo havi addictions, iwe uponyaji, iwe ulinzi, iwe afya, Biblia inatuambia kwamba vitu vyote Mungu ameviweka ndani ya Kristo. Nitakwambia habari moja, kusoma katika kile kitabu cha Wakorintho, Paulo anazungumza pale kuhusu siku moja alikuwa anasema neno mwiba katika mwili, kuna kitu kilikuwa kinamsumbua. Akasema akamwomba Mungu mara tatu kwa kitu kimuondoke. Mungu akamjibu, neema yangu ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamjibu, neema yangu ya kutosha. Pale alimaanisha nini? Je, alisema mimi sitaki kujibu lakini wewe endelea tu na maisha yako? Hapana, Mungu alikuwa anaambia kwamba kile ambacho nimekiweka ndani ya Kristo kinatosha kukusaidia katika shida yote ambayo utapitia. Kile ambacho nimekiweka ndani ya Yesu kinatosha kukusaidia katika hiyo shida ambayo unaniomba sasa hivi. Kwa nini unanifuata kuniomba mimi wakati mimi nimeshakupa neema yangu? Ndio maana Paulo akasema, na nitajisifia katika udhaifu, maana katika udhaifu ndiyo nguvu za Kristo zinatimilika. Yaani katika udhaifu ndio Kristo anaonekana wazi wazi nguvu zake.